Sio kwamba utaishi miaka 70, sio utaishi miaka 100, sio utaishi miaka 35, lakini upo tu hai. Kitu cha kwanza kwa sababu ya nani? Haleluya. Mtu mmoja, ndugu yangu mjomba akasema, mimi nipo hai naishi kwa sababu hata Mungu kunichukua kuna wakati anafikiria kwa sababu mimi na familia kubwa. Nina watoto wengi hapa. Nina na mwanamke na mpango wa kuongeza mke mwingine kwa sababu mimi ni Muislamu. Halo. Kwa hiyo hawa watu wote unaoona Pascal, kina Hadija hawa, kina Mudi, kina nani, wote hawa wananitegemea mimi. Halo. Mama yangu mzazi, familia yote hii. Sasa Mungu akinichukua mimi, hawa watu wataishije? Halo. Sasa kumbuka Mungu amewachukua wangapi na watoto wangapi walibaki yatima? Ni wengi sana. Kwamba hata yule bwana anaweza akachukuliwa na wale watoto wakaendelea kuishi kama kawaida. Sijui unanielewa? Unaanza kunipata tunapoelekea kwamba yule mjomba anaweza akaenda tena kwa kule wana tabia nzuri ambazo siku ya tatu ya kuvunja tanga mke wako anampa mume. Halo? Sijui unanielewa? Kwamba yeye anawaza kwamba mimi Mungu ananiacha kwa sababu kuna roho nyingi zinanitegemea na zilisha. Na kuna mtu unaweza ukawa unaishi unatambua labda kuna watoto labda wananitegemea. Halo? Labda nipo hai kwa sababu mke wangu ni mzuri, ana roho safi sana. Halo? Kumbe upo hai kwa sababu ya Kristo. Halo? Haupo hai kwa sababu ya kitu chochote, na wewe hauishi kwa sababu ya mtu yoyote. Sijui unanielewa? Hata ukaondoka leo duniani, hao unaoona wanakutegemea, pengine unawachelewesha. Sijui unanielewa? Yaani yule mtu ambaye unaona wewe anakutegemea, kumbe ndio unamchelewesha. Unanielewa eh? Ehe, Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu tunaenda. Kwa hiyo kitu kingine cha pili, upo hai kwa sababu ya kutubu. Kwa sababu ya kutubu. Upo hai kwa sababu ya kutengeneza na Bwana. Sijui unaongea na mtu hapa. Mungu anakuacha hai wewe kwa sababu anajua kuna mambo ulishayafanya, ulishaharibu sana, anataka utengeneze. Halo? Yaani upo kwa sababu Mungu anataka wewe utubu. Anafahamu kuna wakati utakubali. Sijui unaelewa naongea na mtu. Upo kwa sababu ya kutengeneza vilivyoharibika. Pengine moyoni mwako tunaongea hapo, kuna mtu tayari ana mawazo mabaya juu ya mwingine. Kuna mtu ana mawazo mabaya juu yake mwenyewe. Kuna mtu ameshawaza hadi kujiua. Kuna mtu ameshawaza ni kwa nini anaishi, kwa nini anapitia haya. Halo? Yesu asifiwe. Upo kwa sababu unatakiwa utubu.
Amen.
Hezekia alipougua, Mungu akamwambia tengeneza mambo ya nini? Ya nyumbani kwako. Kwa hiyo wewe sio upo tu, kumbe unaweza ukawa unaona upo hai. Wewe ni maridadi unaendelea kuruka sana. Kumbe Mungu anakungojea utengeneze. Pengine uliwahi kuwa jangili, uliwahi kuwa mwizi, uliwahi kuwa kahaba, ulishafanya mambo ya aina mbaya mbaya. Kwa hiyo Mungu anachotaka kwako utengeneze.
Amen.
Halo? Kwa sababu akikuchukua sasa hivi atakupeleka wapi? Anauona moyo wako unaweza ukatengeneza. Sio, unanielewa? Haupo kwa sababu ya huyo mke wako. Sio, unanielewa? Hauishi kwa sababu pengine mke ukimuoa labda alikuonea huruma. Dada wa watu aliona umri unaenda na wale anayetaka wamuoe hawaji. Akaona acha niende na huyu tu. Hello? Wakati mwingine unaweza kusema alikupenda, kumbe hajakupenda, au pengine ulimdanganya ukamwambia una mashamba ya mahindi Manyara, una ng'ombe, kumbe huna. Ukampiga swaga ukamchukua. Halo? Na yeye alikuwa na ndoto za mwanaume wake, pengine alikuwa anataka aolewe na mwanaume mwenye kampuni. Ili siku mwanaume wa kampuni anapofanya kikao na watu wenye kampuni na wafanyakazi wake, anawaambia na huyu ni ubavu wangu awasalimie. Alikuwa na ndoto zake na mtu wa kwake alikuwa anamhitaji. Lakini yupo kwenye maombi, wale wanaowataka hawaji, ukatokea wewe. Akaona ngoja niende na huyu. Halo? Kwa hiyo Bwana anaendelea kumtengeneza. Wakati mmoja ufikirie, ehe. Au kama unabisha, mke wako sasa hivi kaokoka. Wewe nenda muulize. Pengine ulimla swaga, ndio akubali kuolewa na wewe. Muulize kwa nini ulikubali kuolewa na mimi. Ndio utajua wewe hauko kwa sababu ya huyo, uko kwa sababu ya Kristo.
Amen.
Hivi unanielewa eh? Nadhani kuna mtu ananielewa hapa mmoja.
Halo? Ule mwanamke alikuwa kuna watu wake amewatega, akaona wanachelewa, wenzake wanamcheka, wanaondoa umri unaenda, akaona sasa naruka na huyu huyu. Halo? Kwa sababu ameona huu umekuja sasa, na Bwana anamwambia wakati ndio huu, na wale anaowataka yeye hawajatokea. Kwa hiyo akaona ametokea huyu Pascal, ngoja niruke naye. Halo? Lakini sio kwa sababu umestahili kuwa naye, wala sio ndoto yake, ni kwa sababu umetokea kwenye majira ambayo yeye anahitaji. Halo? Sema tupo hai kwa sababu ya Kristo. Tupo hai ili tutubu. Mungu anahitaji utengeneze. Hakuna kitu anahitaji kwako. Yaani wewe hakuna chochote utakachotafuta, utafute gorofa, ujenge, sijui wewe jifanye uko busy, ujenge sijui nini, umiliki makampuni. Kuna mzee mmoja alikuwa na ng'ombe 1000 anaitwa Mzee Demai. Kafa leo kagawanya watoto ng'ombe 100 100. Siku tatu watoto wanadaiwa. Halo? Sijui unanielewa? Utachoka, hutalala. Yaani wewe hutolala. Utaamka asubuhi kazini, ukitoka kazini ukija usiku ni kulala, ukiamka ni mapambano, siku ya mwisho unakufa na vitu vinapotea. Kwa sababu usitazamie sana huko. Tazamia sisi tupo kwa sababu ya nani? Tupo kwa sababu ya nani? Tupo kwa sababu ya Kristo. Hakuna kitu kingine tunachofanya. Yaani wewe ununue ndege, ufanye chochote. Na hata Ghana wakitaka kumzika mtu wanamzika kutokana na kitu anachofanya. Huyu ni kameramani, jeneza lake linaweza likawa kama kamera. Halo? Sijui unanielewa? Ghana huyu kwa mfano mimi ni wakala, ile jeneza langu naweka iko picha picha za hela pale. Halo? Sijui unanielewa? Mfano wa kitu chako. Sijui unanielewa? Alikuwa anamiliki magari, jeneza lake likawa kama gari wakamzika. Lakini hapa kwetu Bongo tunachongesha mbao. Halo? Tunakuweka chini. Tunaishi kwa sababu ya Kristo na unaendelea kuishi ili utengeneze mambo yako. Halo? Sema ingekuwa kuna mtu ameokoka angetueleza alichowahi kufanya. Mzee mmoja aliwahi kutuambia sisi kwamba tulimuuliza ni hela wewe ulitoa wapi? Akasema mimi nishakuwa jangili, nishakuwa mwizi. Yaani kipindi lami hamna, yaani kutoboa magari ya watu barabarani, kushusha mizigo. Kipindi lami hamna, barabara mbovu. Kwa lakini nilipokuja kwa Yesu nikatubu, bado tu Kristo kwa upendo wake ameendelea kuniacha na hizi mali. Halo? Kwa hiyo ingekuwa kuna mtu hapa ameokoka vizuri angetueleza kidogo. Haleluya. Kwa hiyo kitu cha pili hicho nimekuwa upo kwa sababu kutengeneza mambo yako. Kutubu. Kutubu. Kristo anakuja muda wote. Hatuna muda wa kupoteza. Hatuna kitu cha kufanya. Hatuna kitu cha kutafuta. Tupo kwa sababu ya Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Hakuna kitu kingine tunachosubiri, tunayemsubiri hapa ni Kristo tu. Sijui naongea na mtu mmoja. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Upo hai kwa sababu kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hapo ndipo pakubwa sana. Hautakiwi kuishi kwa hasara hasara. Hautakiwi kuishi kwa kawaida. Unatakiwa uishi kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Yaani haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Halo? Halo? Haukuzaliwa kwa bahati mbaya, umezaliwa kwa kusudi. Ndio maana unaishi. Sio miaka michache. Watu wenye miaka michache wangapi wameondoka? Si wengi. Upo kwa sababu kuna kusudi la Mungu. Mungu kuna kitu anahitaji wewe ufanye. Halo? Mungu kuna kusudi anatamani ulitimize. Liko jambo kubwa. Haujamaliza kile Mungu ambacho amekuumba kwa sababu ya hicho. Tusome Zaburi 118. Zaburi 118. Tunamalizia hapo. 118 ule mstari wa 17. Anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Huyu ni Daudi anasema yeye hatakufa bali ataishi ili ayasimulie matendo ya nani? Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo ni kusimulia matendo ya Bwana. Halo? Ni kuambia wengine habari za Kristo. Halo? Ni kuambia wengine uzuri wa Yesu Kristo. Kwa Na pale Bwana amekuweka kumwambia uzuri wa Kristo. Halo, Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna jambo, kuna kusudi unatakiwa ulifanye. Kuna watu hapa ulishaugua au ulishapita kwenye sehemu mpaka ukaona, baadaye unajiuliza ilikuwaje nikatoka kwenye eneo hili. Uliona unakufa, lakini kwa sababu ya kusudi la Mungu uko hai. Kuna kitu Mungu anahitaji ufanye.
Amen.
Na hatuna kazi nyingine zaidi ya kusimulia matendo makuu ya Bwana.
Yeah.
Hichi ndio anachosema Daudi, sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya nani?
Bwana.
Kwa hiyo kazi yetu ni kusimulia matendo makuu ya Bwana, ni kuambia watu wengine habari za ufalme.
Amen.
Halo, ni kuambia watu wengine habari za Kristo, habari za wokovu, uzuri wa Bwana. Tunaishi kwa target ya kuwafanya wengine wao wanafunzi, na hii ni kazi ya kila mwamini. Hii ni kazi ambayo tunatakiwa tuifanye. Yaani katika jambo kubwa ambalo ukifanya ni la maana ni kumfanya mwingine aje kwa Yesu.
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani hakuna kitu kingine kikubwa sana cha maana na kizuri ambacho kitafanya kitafaa sana zaidi ya kumleta mwingine kwa nani? Kwa hiyo tulichonacho sisi ni kuwafanya wengine waje kwa Kristo. Hiyo ni kazi ambayo amesema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia kila sehemu. Utawaambia watu, umsimulie nini? We ukitaka kujua Mungu amekusaidia, Mungu akakupea watoto, hata shule tu wanaenda wenyewe, lakini wewe ulikuwa unaenda mpaka uchawi. Si ni Mungu amefanya?
Amen.
Halo? Mbona hawana tabia kama za kwako? Watoto si wa kwako? Halo? Mungu, wewe umesoma kwa shida, suruali ulikuwa unaishona na uzi wa burga. Ulikuwa unashona. Umeenda kwa ugumu. Ulikuwa unaenda na unabeba fagio, unabeba kidumu cha maji, unabeba na jembe, lakini leo watoto wako wanaenda na gari. Haya ni matendo ya Bwana. Halo? Haya ni matendo ya nani? Mungu alivyofanya ndio hivyo. Yesu asifiwe. Uliwahi kwenda shuleni na shati chafu au kuwa na sabuni? Halo? Leo watoto wako kila siku wanakuwa kubadilisha. Halo? Wanakuwa kubadilisha. Usihitaji Mungu afanye kitu kikubwa sana ndio utoke uambie watu, si unaona hii gari? Halo? Sijui unanielewa?
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Ulikuwa unaishi kwa uoga na wasiwasi, lakini sasa hivi unaishi kwa uhakika. Kwa sababu upo na Kristo.
Amen.
Ndio matendo tunayotakiwa tuambie watu. Halo?
Amen.
Unapokutana na mtu, hatuna kitu kingine cha kusema wala hatuna agenda nyingine walokole zaidi ya kuambia watu wengine waje kwa nani?
Kwa Yesu.
Narudia tena, hatuna kitu kingine cha kufanya wala hatuna story nyingine ya kuambia watu zaidi ya kuambia nini?
Waje kwa Yesu.
Hiyo ndio habari tulionayo.
Amen.
Halo?
Amen.
Haiwezekani toka umeokoka hakuna hata mtu umewahi kumwambia hata karibu kanisani. Kazi ya kuokoa Yesu ya kwako ni ya Kristo. Hapa umesikia Daudi amesema anataka waokoe watu. Anasema yeye anawasimulia matendo makuu ya nani?
Bwana.
Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuambia. Yaani wewe ni kumwambia mtu Kristo anakupenda. Alikufa kwa sababu yako. Na atafufuka kwa ajili yako.
Yeah.
Atarudi tena kwa ajili yako.
Amen.
Alichukua dhambi yako. Halo?
Amen.
Na tunaishi kwa sababu ya Kristo. Halo?
Amen.
Yaani wewe ni kuambia watu, kuwasimulia. Hauna kingine cha kuwafanya watu ili waje kwa Yesu. Wewe ni kuwasimulia. Halo?
Amen.
Kwa hiyo katika kazi ambayo tunatakiwa tuifanye watu wa Mungu, kazi kubwa tulionayo ni kuwasimulia watu matendo ya Bwana. Ni kuambia watu Yesu anawapenda. Yaani tumekuja, unajua mimi Bwana akipindi ananifundisha hili swala usiku, sikulala kwa sababu nikipita pita ujasi tunakutana kutana tu sisi ambao tunafahamiana. Yaani tumeshaelewa watu karibu wote hapa nawajua. Ni kwa sababu gani? Hatufanyi kazi ya Bwana. Ukipita huku umekuta Mama Nyota, umetembea kidogo Mama Blessing, huku tena Buchuli, umeenda huku Mama Nyota. Yaani tunakutana sisi tu, yaani tumeshazoeana, tumeshakuwa tunafahamiana. Halo? Kwa sababu gani tunakuwa tunafahamiana, tunakutana ovyo? Kwa sababu hatufanyi kazi ya Bwana. Halo? Hatuwaleti wengine kwa nani? Hivi unanielewa hapo ninachozungumza?
Yeah.
Si unanielewa lakini?
Amen.
Unanielewa ninachokisema hapa?
Amen.
Ni kwamba sisi tumekuja kuwaleta watu wengine kwa nani?
Bwana.
Kazi yetu ni kuwafanya Wanafunzi, kwa sababu na sisi ni wanafunzi, na kazi ya mwanafunzi ni kuongeza wanafunzi wengine.
Yeah. Amen.
Halo?
Amen.
Hata shule inayofanya vizuri, mzazi ampeleke mtoto wake shuleni kwa kuona sura za walimu, ataangalia matokeo ya shule na yale matokeo wanafunzi wamefanya nini mtihani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kazi ya wanafunzi ni kuwaleta wanafunzi wengine. Kwa hiyo tulicho nacho kwa hii miezi 6 iliyobaki, kuwasimulia watu matendo makuu ya Bwana,
Amen.
kuambia watu habari za Kristo. Yaani usije ukadhania wakati mwingine utakuja kufa mapema kwa sababu haujafanya kazi ya Bwana. Bwana anaona kusudi lake hautaki kulitimiza, umekomaa tu na mambo yako. Halo? Halo?
Amen.
Na ukifanya kazi ya Bwana, unajua kwa nini nataka nikwambie usikomae na hivyo, maana hivyo vitu vyote ni vya Kristo. Sisi hatuvisumbuki hivi vitu vingine. Hivi vitu vingine hivi vipo. Sio, unanielewa?
Amen.
Yaani kuna vitu hatuvisumbukii kwa sababu tayari Kristo anavyo. Na sisi imani yetu tunapokuja kwa Mungu, kwetu Mungu ni Baba, na kazi ya Baba ni kuwapea wanaye, kuwahudumia wanaye.
Yeah. Yeah.
Sisi sio kama wengine. Unapoishi kama wengine, unapambana sana kama wengine, unakuwa hakuna tofauti. Sisi tuna neema, na neema ipo kubwa sana. Sema wewe ndio hautaki. Katika watu ambao hawataki kuishi neno ni Wakristo. Hapo tunaelewana?
Yeah.
Yaani katika watu ambao hawataki kuishi neno na wamepata neema, na Biblia imetafsiriwa kila kabila, mpaka kabila lako lipo, lakini hautaki kufuata na hautaki kusikia, wewe unaamua kuishi tu. Halo? Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Biblia inachosema ndio ilivyo. Wakati mwingine unasumbuka huoni matokeo kwa sababu hujakubali na kutii. Ni kwa sababu hujakubali kufanya yale Kristo anahitaji ufanye. Haujakubali kusimama kwenye ile nafasi ambayo Mungu amekupea. Halo?
Amen.
Yaani unaona kama huku kwenye Ukristo kama tunakuja kuigiza igiza hivi. Halo? Sio, unanielewa?
Amen.
Sio, kuna mtu anaelewa?
Amen.
Kwamba unaona kama tunakuja kupoteza muda, yaani tunaigiza igiza tu, tunakuja tunafanya maigizo tunaondoka. Tuko kwa sababu ya Kristo. Tuko kwa sababu Mungu ana mipango na sisi.
Amen.
Yaani hivyo vyote ulivyo navyo. Halo? Na nisije nikamaliza muda. Haleluya. Wangapi wamekutana na watu wiki hii? Kuna watu wamekutana na watu zaidi ya 100. Kama umekutana na watu unaweza kunyosha mkono juu. Na kama hujakutana na watu, haujanyosha mkono, hujakutana na mtu hata mmoja, na hapo kuna watu. Kama umekutana na watu, nyosha mkono juu. Na Kiswahili sio kimbubwe, kila mtu anaelewa. Halo? Na wangapi ambao amemsimulia hata mtu mmoja habari za Yesu? Nimeona Biblia hapa, nimeona Sarafina, nimeona Mama Nyota hapa, nimeona ndugu yangu, nimeona pastor. Unaona hilo tatizo? Yaani katika wale wote ambao tumekutana na watu waliowasimulia watu hata 10 hawafiki. Kuna sehemu tunaenda? Kuna sehemu tunaenda? Hakuna sehemu tunaenda. Yesu asifiwe. Kuna kitu tunakitengeneza kwa sababu ya ufalme wa Mungu? Hatuna. Watu wote hawa 100, watu 10 ndio wamewasimulia watu habari za Kristo. Ina maana sisi tuko hatarini zaidi. Kwa hiyo nachotaka kusema, tujitahidi kuwasimulia watu habari za Kristo.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Yaani yote ya yote, sijaja hapa kukuambia chochote zaidi ya kuhakikisha unawasimulia watu habari za nani? Na yule yote atakayeanza kuwasimulia watu habari za Kristo atamuona Mungu kwenye maisha yake.
Amen.
Halo?
Amen.
Atamuona Mungu kwenye maisha yake.
Yeah.
Utamuona Mungu kwenye hiyo biashara. Halo?
Amen.
Yaani kwenye hiyo kazi yako utamuona Mungu sana. Kwenye hiyo kazi, kwenye kila jambo la maisha yako utamuona Mungu. Ukianza kuwasimulia watu habari za Kristo, kwa sababu ndicho tunachotakiwa kukifanya.
Amen.
Sijui naongea na mtu mmoja.
Amen.
Sijui kuna mtu amenisikia.
Yeah.
Kwa hiyo tunahitaji, usije ukazalishia kuja hii ni kampeni ya CCM. Hii sio kampeni ya CCM. Hizi ni habari za Kristo.
Amen.
Hizi ni habari za Yesu Kristo.
Yeah.
Hizi ni habari za kuambia wengine waokoke. Hizi ni habari za ufalme wa Mungu. Halo?
Labda ukamleta, labda ukajua kuna mtu atafaidika. Hapana, tunaleta watu kwa sababu ya nani?
Kristo.
Ya